Wamemaliza ligi iliyopita nafasi ya tatu, pengine safari hii wanakuja na malengo makubwa zaidi. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, na muhimu zaidi ni kwamba Simba ni kati ya timu zetu nne zitakazocheza mashindano ya kimataifa, na mimi leo nimekuja kuhakikishia kwamba goli la mama bado lipo katika msimu unaokuja huu wa mashindano ya kimataifa. Goli moja tunaanza kuanzia mechi za awali kabisa. Goli kwa mechi za awali milioni 5, robo fainali milioni 10, nusu fainali milioni 20, lakini ni kwa mechi walioshinda.
Kwa mechi walioshinda, umetazama vipi tamasha la leo kiujumla?
Tamasha zuri sana. Yaani kila mwaka kadiri tunavyokwenda tamasha linaongezeka ubora. Na hiki ni kitu kikubwa na muhimu sana kwa sababu kupitia matamasha haya ndio tunaleta ari ya watu kupenda michezo. Tunahamasisha ukuaji wa michezo. Ni kitu muhimu sana. Watu wasije wakachukulia poa. Leo hii kuna Watanzania wengi ambao pengine hawavutiwi na michezo, lakini wakiona namna ambavyo tamasha limekuwa wanafurahi sana. Mimi niko na rafiki yangu mmoja Rogers. Rogers sijui yuko wapi. Niko na Rogers. Rogers anatoka Uganda. Tulikuwa tumekuja kwa ajili ya vikao vya CAF. Unajua tunaendelea na maandalizi ya AFCON sisi Tanzania, Kenya na Uganda.
AFCON.
Na Rogers kafurahi sana. Labda Rogers waambie umeonaje leo tamasha la Simba?
Today's Simba Day has been very fantastic. I've been to many African countries. I've never seen club football that is as passionate as club football here in Tanzania. Simba, I think they have a very good team. They played a little bit cautious in first half, but second half we enjoyed the game. There was a nice build-up from all the wings. The players that came in did very well. No wonder they scored two quick goals. And I think they will go very far in this year's CAF competitions.
And I'm inviting you again tomorrow.
Okay.
Tomorrow we have another big, big, big day for the soccer teams.
Young Africa.
So this one will be now Yanga, the opponents of Simba.
You know,
So it will be a very big day.
Yanga has two Ugandan players, Dr.
Wow, yeah.
Khalid Aucho and
Khalid Aucho,
Yeah.
Fred Gift.
Okay, so tomorrow you are coming to see Aucho.
Even here today there was two Ugandan players, one for Simba, Mukwala, and one for APR, Tadeo Lwanga, who is a
Okay. Yeah.
Tadeo Lwanga.
legend here at Simba.
Yeah.
Wonderful.
So
And I'm extending another invitation to you on 8th of this August. It will be a derby.
This derby.
That will be another level of experience.
I'll come back. It is always a pleasure to be here. But on a serious note, this is the kind of vibe that we want when we eventually host AFCON 2027 and CHAN 2025. So this vibe will give us a very good position in terms of ranking and in terms of having staged the best ever CHAN and AFCON. So this is a very good preparation, and we are here, like Katibu Mkuu said, that we are here for CAF mission to inspect the facilities. We're impressed with what the government is doing here. Thanks to Madam Suluhu, Her Excellency Samia Suluhu, and the team that she's given us work with, like my friend here.
Samia Suluhu.
It is good work, and we look forward to hosting those two prestigious competitions, and let the fans be prepared. Be prepared that East Africa pamoja tunaweza.
Thank you so much.
Asanteni sana, nawashukuru sana. Bado mna maswali?
Kidogo kuhusiana na usajili, tumeona mashabiki wa Simba walikuwa na kiu kubwa kuwaona wachezaji wao wapya wakicheza. Umewashuhudia wewe kwa mara ya kwanza, pengine comment yako ni ipi?
Wazuri sana, wazuri sana na ni vijana wadogo, ukiangalia wengi umri wao bado ni mzuri. Kwa hiyo wacha tuone, Waswahili wanasema wacha inyeshe tuone.
Panapokuja.
Kwa hiyo kama panavuja tutapaona, lakini mimi naamini wamesajili vizuri, wamejipanga vizuri. Simba ni timu kubwa na uhakika Simba hawajafurahishwa na kuwa nafasi ya tatu msimu uliopita. Wangetamani waende juu zaidi, na sisi tunapenda kila mmoja apende kuwa pale juu. Kwa hiyo kadri wanavyopenda kuwa juu ndio ligi yetu inakuwa bora, timu zetu zinakuwa vizuri, tunajenga vizuri timu ya taifa. Kwa kila la heri kwa Simba.
Kesho wananchi watakuwa uwanjani tena.
Katibu, tunaweza kumalizia na hili.
Kesho wananchi tena watakuwa hapa na wao.
Kama kawaida, mimi sibagui, sichagui, atakayenizika simjui.
Katibu, tumalize na hili. Tumeshuhudia leo Simba wakitangaza kikosi chao, lakini mwishoni kabisa kumtaja Aishi Manula. Kwenye mitandao ya kijamii kumechafuka sana. Watu wakizungumza kwamba Aishi aliomba kuondoka Simba na wamemkatalia. Inaonekana kama Simba kwa kuwa Aishi Manula ni national team player, watu wanatamani sana kumuona akicheza zaidi. Kwa Simba wamesema kwamba ataendelea kuwa.
Unajua kwenye mikataba ya wachezaji na timu, hiyo ni biashara ya timu zenyewe, na sisi serikali sisi hatuwezi kuingilia. Kwa hiyo mimi sifahamu nini kinaendelea kati ya Simba na Aishi au kati ya Simba na mtu mwingine yeyote. Labda mngewatafuta Simba wao wanaweza wakazungumza, lakini mchezaji ni kati ya Aishi ni kati ya wachezaji wetu wa timu ya taifa. Tungefurahi awe kwenye timu, iwe ni Simba, iwe ni Yanga, iwe ni Azam, iwe ni nani yeyote, lakini siwezi kuingilia chochote kuhusiana na mikataba ya wachezaji na timu.
Asante.
Asanteni, asanteni sana.